Yes, Mungu ni pendo, anakupenda na wewe mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Zile zile nguvu unakula chakula unapata nguvu, unatumia zote kumpenda Mungu. Si ndio mtoto mzuri eh?
Yeah.
Yes, good. Sasa leo hii tena Teacher Mami, I'm coming before you kukufundisha kitu kizuri. Unakumbuka mtoto mzuri, last week tulijifunza nini? Unakumbuka key scripture tuliyoitumia? Yakobo sura ya 3 mstari wa 5 ambayo ilikuwa inatuambia kwamba tuchunge ndimi zetu, tuchunge tunazungumza nini. Sasa leo kama follow up session tunaendelea pale tulipoishia, tukiendelea kubuild, kujenga. Si unajua mtoto mzuri, umewahi kuona watu wakijenga, wakiweka tofali, wanakuja kuweka tofali jingine juu yake. Ndivyo ilivyo hata sisi tunaweka maarifa, tofali letu ni maarifa, tunaweka maarifa hata maarifa, maarifa hata maarifa, ili uweze kuendelea kukua kiroho. Sasa leo tunakwenda kujifunza kutoka kwenye mstari wetu wa Waefeso 4 mstari wa 29. Tunaomba Teacher Tiva utusomee.
Kitabu kile cha Waefeso 4 mstari wa 29.
Yes.
Biblia inasema hivi: neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
Haleluya! Neno lolote lililo ovu lisitoke kwenye kinywa chako.
Amen.
Leo kitu ambacho tunajifunza kuonyesha upendo wetu. Teacher Tiva ametufundisha kuhusu upendo. Sasa mimi ninafundisha kuhusu kuonyesha upendo kupitia maneno unayoyazungumza kwenye kinywa chako.
Yeah.
Last week tulijifunza kwamba lazima tuchunge ndimi zetu, maneno tunayotamka yawe ni maneno yenye kufaa, yenye kusaidia watu. Sasa kuna namna unaweza kutumia maneno kuonyesha upendo wako. Upendo wako kwa watoto wenzio, upendo wako kwa baba na mama, upendo wako kwa watu wote wanaokusikiliza. Ni muhimu sana. Sasa sana hili andiko la Waefeso 4:29. Sasa kuna kitu ambacho ni very interesting ambacho inabidi tukikumbuke. Teacher Tiva amekuwa akitufundisha kuhusu Mwanzo, na tukisoma Mwanzo tunaona kwamba Mungu alipokuwa akiumba dunia, akiumba kila kilichoko katika dunia, alitumia maneno. Alisema na iwe, nayo ikawa.
Ikawa.
Iwe nuru, ikawa nuru.
Ikawa nuru.
Ikawa nuru hii ambayo tunasema we are the children of light.
Yeah.
Yes, alisema tu iwe nuru na ikatokea nuru.
Ikatokea.
Akasema iweko nchi kavu, ikatokea nchi kavu. Iweko bahari, ikatokea bahari.
Ikatokea.
Akamfanya mtu kwa kutamka. Sawa eh? Kwa hiyo maneno ni kitu chenye nguvu sana. Kinaweza kufanya vitu vitokee. Okay, mtoto mzuri.
Ndio.
Maneno yanafanya vitu vitokee. Maneno yanajengwa kutoka kwenye mawazo. Haleluya.
Amen.
Yes, ni muhimu uelewe kwamba unayotamka, unayowaeleza wenzako kila siku, maneno unayowasemesha wenzako yanawatengeneza wao kuwa vile wanavyokuwa. Mfano, ukimwambia mtu mtoto mwenzio, tulijifunza kuhusu baraka Teacher Tiva, unakumbuka?
Ndio.
Tulisema unaweza kumbariki mtu kwa maneno yako. Ukiwatamkia wenzako vizuri, ukawaambia wewe rafiki yangu umeumbwa kwa mfano wa Mungu, wewe ni mtoto mzuri, hata kama alikuwa anajisikia vibaya ataanza kujisikia vizuri. Kwa hiyo hakikisha sasa na Efeso 4:29, maneno unayozungumza yawe maneno yenye neema. Neema ni kitu ambacho ni unmerited favor, ni upendeleo ambao mtu anaupata pasipo kustahili. Kwa nini uzungumze maneno yaliyojawa neema? Ukizungumza maneno yaliyojawa neema yanawasaidia hata wale ambao hawastahili wapate kustahili vile vitu vizuri. Hiyo ndiyo nguvu ya maneno.
Yeah.
Hiyo ndiyo iliyo nguvu ya kuzungumza maneno yaliyojawa neema. Kwa maana kwamba unaweza kumstahilisha mtoto mwenzio. Mfano kama mtoto mwenzio hafanyi vizuri darasani, ukizungumza maneno ya Encourage, ya kumtia moyo.
Tia moyo, yeah.
Maanake ni kwamba umeachilia neno lenye neema. Lenye neema litamstahilisha pale ambapo alikuwa hafanyi vizuri katika masomo yake, aweze kufanya vizuri.
Afanye vizuri. Yeah.
Kama mtoto alikuwa hajiamini, ukimzungumza maneno yenye neema, manake yatamstahilisha kupata ile confidence aliyokuwa anaikosa, ile kutokujiamini kuliko kuwa kumemvaa kutaondoka, naye atatiwa moyo, naye atajiona mimi ninastahili, mimi nimeaminiwa na rafiki yangu ambaye amenitia moyo kwa maneno yake.
Mazuri. Aanze kujiamini. Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu tukiangalia kwamba tunajua, si tunamjua Roho Mtakatifu, watoto wazuri, tunamjua Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anatufundisha. Mimi na Teacher Tiva tukikaa hapa tunawafundisha, lakini anayewafundisha ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Huyo ndiye mwalimu wetu, anatufundisha sisi na sisi tunawafundisha nyinyi, na nyinyi ili mtuelewe lazima Roho Mtakatifu aseme na nyinyi. Sasa huyo Roho Mtakatifu anajua kila kitu, kila kitu kuhusu kila mtu.
Everything.
Lakini Roho Mtakatifu hamfanyi mtu ajione mdogo, ajione weak, ajione dhaifu, ajione mbaya, ajione nini. Angeweza Roho Mtakatifu kuamua kusema na mimi na Teacher Tiva, akasema yule mtoto Adamu amekaa pale kwenye kochi, huwa anakojoa kitandani. Lakini Roho Mtakatifu hachagui hivyo, hasemi hivyo. Anasema tuseme maneno mazuri, kwamba hata kama kuna jambo baya linaendelea kwako, mtoto mzuri, wewe you can come out of it.
Yeah.
Hata kama hufanyi vizuri darasani, anatutumia sisi tuseme na wewe mtoto mzuri, tukwambie kwamba you can change everything. That is the word from the Holy Spirit.
Yeah.
Umeona mtoto mzuri, umeona maisha yako yanapobadilika kwa maneno ambayo Roho Mtakatifu anatupatia. Kwa hiyo nawe zingatia, hakikisha kila siku unasema na watoto wazuri, watoto wenzio, ukiwaambia maneno yenye neema ili yapate kuwasaidia katika yale mapungufu walio nayo, katika ule udhaifu walio nao, katika yale mambo ambayo bado wana struggle nayo, ili waweze kutiwa moyo, waweze kuimarika, waweze kufanya kama wewe. Kama walikuwa hawafanyi vizuri darasani, watie moyo, waambie unaweza kufanya vizuri, kazana kusoma, muombe Mungu atakusaidia.
Yeah.
Ukisema hivyo, hilo ni jambo zuri. Utakuwa umeachilia neema kwenye maisha ya rafiki zako, umeachilia neema kwenye maisha ya watu hata wa nyumbani kwako. Hata ukiona wagonjwa, si unaweza kuambia maneno ya uponyaji? Hayo ni maneno ya neema yatokayo kinywani mwako. Kwa hiyo katika kila kitu, kila kitu unachokifanya mtoto mzuri, hakikisha unaachilia neno la neema. Kwa nini tuseme maneno mazuri? Kwa nini tuseme maneno yanayofaa? Teacher Tiva, naomba tusomee Wakolosai 4
Kolosai 4.
4 mstari wa 6.
Wakolosai 4 mstari wa 6.
Yes.
Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaendelea kutusii kwamba maneno tunayosema yawe na munyu, yawe maneno ambayo hayaumizi. Mtu akiyasikia, hata kama alikuwa ameumia, anasikia kufarijika.
Yeah.
Hata kama alikuwa amepitia hali mbaya, anasikia kuinuliwa. Kwa hiyo ni muhimu tuendelee kuzungumza maneno ya neema. Lakini tukisoma Mithali mstari wa 18, sura ya 18 mstari wa 21, Teacher Tiva, unaweza kutusomea?
Ya Mithali 18:21.
Yes.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Unaona mtoto mzuri, neno la Mungu ni kweli. Kila kinachosemwa na neno la Mungu ni kweli. Amesema kwamba mauti na uzima viko katika kinywa. Kwa unachozungumza, unaweza kuzungumza uhai katika maisha ya wenzio, unaweza kuzungumza amani hata pale pasipo na amani. Si ndio mtoto mzuri?
Yeah.
Kama unapitia hali huoni amani, unaweza kutamka amani na ikawa amani nyumbani, ikawa amani shuleni, na hata ikawa amani katika nchi yako.
Actually, watoto wazuri, kama hamuelewi, neno la Mungu linasema kwamba Mungu anasikiliza sana maombi ya watoto.
Watoto.
Yes. Neno linasema out of the mouth of babes the Lord gives strength. Kwa Mungu anaachilia nguvu sana kama nyinyi watu wazuri mkiitamkia amani nchi yenu, mkitamkia amani nyumbani kwenu, amani kila mahali.
Yeah.
Kwa hiyo hakikisha mtoto mzuri unatamka uhai kutoka kwenye kinywa chako, nao uhai utafanyika. Lakini ukitamka mabaya, mabaya yatatokea. Na wewe si haupendi mabaya, mtoto mzuri? Na neno linasema tukisoma Mathayo 12:36 na 37. Hii nitakuelezea tu, hatutasoma neno. Wewe mtoto mzuri tafuta hilo neno usome. Mathayo 12:36 na 37. Hili neno linasema kwamba utawajibika kwa kila neno linalotoka kinywani mwako. Kwa hiyo hausemi tu maneno, you will not get away. Hayo maneno unayosema yawe mazuri au mabaya, siku Yesu akirudi kufanya hukumu atayahesabu yote. Kwa hiyo usizungumze kizembe au bila kujali. Lazima ujali. You should be mindful of what you say, kwa sababu uta account, utatoa hesabu kwa kila neno ulilowaambia wenzako, ulilosema kwa walimu wako. Si unajua Teacher Tiva, kuna watoto wanafukuzwa shule kwa sababu wanawaambia walimu maneno mabaya.
Very true.
Yes, kwa hiyo hakikisha hauingii kwenye adhabu kwa sababu ya maneno yako. Kuna siku wazazi wamekuchapa kwa sababu ulisema maneno yasiyofaa. Angalia kinywa chako, zungumza maneno ya neema. Na hayo maneno, uzuri ni kwamba neno la Mungu pia linakwenda na kutuambia kwenye kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 45, inasema kwamba hayo maneno unayoyasema yanatoka ndani kwako. Kwa hiyo hakikisha kinachotoka ndani kwako ni nini? Ni kile ulichojifunza. Ukizungukwa na watoto wanaokufundisha matusi, wanaokufundisha lugha mbaya, utajikuta hicho ndicho unachokitoa.
Na wengine wamejaa mpaka mizaha, wanaongea kwa mizaha, wanaongea lugha za mitaani mbaya.
Yes. Ndiyo hiyo, yaani kwamba ukiruhusu ukajaza abusive words, matusi, maneno ya mizaha, you are not serious. Mtu anakwambia fanya homework, wewe unaona mwalimu kama anacheza. No, maisha yako yamefungwa kwenye wakati. Sasa hivi wewe ni mtoto, umepata fursa, unaenda shuleni au unajifunza nyumbani. Huo wakati unapita, kuna siku hautakuwa hapo. Kwa hiyo usijaze moyo wako na maneno yasiyofaa, kwa sababu ukijaza hayo ndiyo yatakutoka. Utashangaa tu siku moja hata hujafikiri kuzungumza neno baya linakutoka, kwa sababu umejaza moyo wako na maneno mabaya. Kwa kazana ili ukae katika hali ya neema, ujifunze maneno ya neema. Na maneno ya neema ya kwanza kabisa yanapatikana kwenye nini, Teacher Tiva?
Bible.
Bible. Kwa hiyo penda kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu limejaa maneno ya hekima, maneno mazuri. Hayo yatakusaidia ili uweze kuzungumza na watoto wenzio maneno yaliyojaa munyu, si ndio mtoto mzuri? Kwa hiyo tumekubaliana, mtoto mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo sasa tutakwenda kukiri.
Ndio.
Tutakwenda kukiri tukisema ya kwamba moyo wangu, mtoto mzuri sema, sema ba, unifuatie ninaposema na wewe useme.
Moyo wangu.
Sema, moyo wangu umejazwa
Moyo wangu umejazwa na neno la Mungu.
na neno la Mungu, hivyo ninazungumza maneno ya neema na yaliyojawa upendo siku zote kwa wote wanaonisikia.
Hivyo ninazungumza maneno ya neema na yaliyojawa upendo siku zote kwa wote wanaonisikia.
Moyo wangu umejazwa na maneno ya Mungu, hivyo ninazungumza maneno yaliyojawa neema na yaliyojawa na upendo kwa wote wanaonisikia.
Moyo wangu umejazwa na maneno ya Mungu. Hivyo nazungumza maneno yaliyojawa neema na yaliyojawa na upendo kwa wote wanaonisikia.
Hallelujah.
Amen.
Amen, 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 amen.
Hallelujah.
We have learned in Swahili, so we have English speakers.
And we would like you today also to learn what we have learned. Where what we have learned today, our core scripture comes from Ephesians chapter 4, verse 29. Ephesians chapter 4, verse 29, it says, "Let no corrupt word proceed out of your mouth, but what is good for necessary edification, that is, it may impart grace to the hearers." Children of light. Today, our light is to express words that are full of love, that are full of grace.
Yeah.
You see, the Lord created heaven and earth using words. He just spoke and it became.
Yeah.
He said, "Let there be light," and there was light.
The light. Yeah.
He said, "Let there be sunshine," and the sun came, the moon came. Everything he created using his words. So, as we have been learning, as the Lord is, so we are. As Jesus is, so we are.
So we are.
So if the Lord said, "Let it be," and it was, it was.
Yeah. Mm.
If you say things, they become, they happen.
Yeah. Yeah.
So we encourage you today, make sure that a child of light, you speak words that are full of grace. What are the words that are full of grace? These are good words that encourage people.
Yeah.
We know the grace that by definition,
By its meaning.
yes, the meaning of grace is unmerited favor. So when you speak things, make sure that whatever you're talking, give favor to people, give favor to your fellows. What is favor? Favor is something that they do not deserve, but they get it.
Yeah.
Yeah? So if you speak words that are full of favor, that are full of grace, it means that these words, they will qualify your fellow, they will qualify your fellow friends, yes, your fellow students, and whoever is hearing you, even your teachers, even your parents.
Your neighbors, your friends.
When you speak good words to them that are full of grace, it means that they will receive. You know, words are spirit.
Yeah.
Words are not word, mere words, they are spirits. So when you speak good words to them, they receive something out of you. If you speak life, like from Proverbs chapter 18, verse 21. Proverbs in 18:21, it says, you can have life and you can have death out of your tongue.
Yeah. Mm.
So if you speak life to people, they will receive life.
Yeah.
If you speak words of encouragement to your fellow, they will be encouraged.
They'll be encouraged.
If there is no peace and you pronounce peace, it means peace will be established. So little children, do not undervalue your words. Your words are very, very powerful.
Yeah.
Colossians chapter 4, verse 29. Colossians chapter 4, verse 6. It also encourages us to speak good words. Ensure that you speak good words.
Yeah.
Those are full of grace, that they can be able to encourage the hearer, to uplift the hearer, to make them feel good, to make them, yes, to give them hope.
Yeah. Give them hope.
You know, your words can change even the world.
Yeah.
Like in Tanzania, we have Nyerere. Nyerere is the father of the nation. You see, Nyerere rose and fought for the independence of this country. But Nyerere did not take a gun and go to the forest to fight anybody. He went to the UN and he gave a speech. You see, speech was words out of Nyerere. And because Nyerere was determined to see the nation of Tanzania get independence, he convinced
Yeah.
those people at the UN to convince those who were colonizing Tanzania to leave Tanzania under the hands of or leadership of Tanzanian.
Mm.
You see, out of those words of grace, of hope, of readiness, He showed the nations that Tanzania is ready to be independent. Now, little children, do not undervalue your words. Do not underestimate your words. They are very, very powerful. And the word in Matthew chapter 12, verse 36 to 37, Matthew 12, 36 to 37, it says, every one of us, even you little children, even you child of light, you will account for every word that comes out of your mouth.
Yeah.
So do not say, I didn't mean it. No. When you say, I didn't mean it, your fellow has been hurt. Maybe your fellow is crying because of your words. You see, other children, they speak words, very abusive words, and they leave their fellow student crying. That is not good. Or sometimes you say words that are not true, and the teacher beat your fellow or punish your fellow. You see, mean whatever you say, because you will account every word that you say. Also, when you look at the Luke chapter 6, verse 45, it says, what comes out of your mouth, it's what has been stored in your heart. So the word that you say does not come out of nowhere. They come out of whatever you have been feeding your spirit.
Yeah.
You have been feeding your soul.
Your mind.
Yes, your mind is so fed with so words that are not good. If you feed good words, you will pronounce good words.
Yeah.
But if you feed your mind with abusive language, with whatever, you will pronounce that kind of words. So the word of God is what is perfect. You see, the Bible is filled with perfect word.
Yeah.
Words of encouragement, word of hope, word of power.
Yeah. Yeah.
Make sure that you learn every day, every day. You see, we have this Bible, it says 365 stories. It means all the year, 365 days of the year, make sure you read the Word of God. When you read the Word of God, you will be filled with words that are powerful, that are of encouragement, that are of hope, and you will be able to speak good words to your fellow.
Yeah.
Are you happy?
Yeah, we are.
Have you learned something?
Yeah.
Are you going to fill the life of your fellow with words of grace and hope?
For sure. Go.
We have a deal?
Dear.
Deal, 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 deal. So, little children of light, as we are coming to end of our lesson for session 2, I want you to affirm with me, pronounce what I tell you, then make it sink in your mind. And it should be not just a proclamation, it should be your attitude from today going forward. Say after me, my heart is filled with the word of God.
My heart is filled by the word of God.
Therefore, I speak gracious
Therefore, I speak gracious
and love-filled words
and love-filled words to my hearers,
to my hearers today and always.
today and always.
Again, speak after me. Say, my heart is filled with the word of God.
My heart is filled with the word of God.
Therefore, I speak gracious and love-filled words to my hearers today and always.
Therefore, I speak gracious and love-filled words to my hearers, today and always.
So remember always to speak good words that are filled with love and grace. Shalom, shalom.
God bless you.
Amen.
Amen. So let's end our session with a word of prayer. Please humble everyone, and let's pray. Dear Lord, we thank you, we give you glory. Tunakushukuru kwa ajili ya kipindi kizuri cha Watoto wa Nuru. Asante kwa kuwa umetufundisha na sisi tumeelewa.
Asante kwa kuwa leo umetufundisha habari ya upendo Bwana, kukupenda wewe Mungu, lakini kuwapenda tunaokaa nao, tunaoishi nao kwa maneno ya vinywa vyetu. Tusaidie Mungu, wasaidie watoto wetu kwa watoto wenye upendo, kwa kuwa upendo ni wewe Mungu mwenyewe, na wewe umesema aliye na upendo basi yuko na wewe na wewe uko ndani yake. Katika jina la Yesu natamka nguvu yako ikaende pamoja na watoto wetu. Ondoa kila roho ya adui ndani yao kwa jina la Yesu. Maneno maovu, kila namna zozote za chuki, kutokupendana, toka achia watoto wetu kwa jina la Yesu. Watoto hawa wa nuru ni watoto wanaompenda Mungu kwa mioyo yao yote, ni watoto wanaowapenda wenzao kwa mioyo yao yote kama vile wanavyojipenda wao. Kwa jina la Yesu, kila roho inayowanyemelea, roho inayoleta namna zozote za chuki, inayoleta maneno mabaya, kila namna inayoingiza maneno yasiyostahili kwenye mioyo yao, ninafunga hiyo milango kuanzia leo katika jina la Yesu. E Mungu, kawafundisha watoto wetu, maana umesema watoto wetu watafundishwa na wewe Bwana. Kwa jina la Yesu, wasaidie watoto hawa nuru kuishi maneno yako, kuishi kwenye upendo wako, kukupenda wewe Mungu kwa mioyo yao yote na kuwapenda watu wote wanaokutana nao na wanaoishi nao kama vile wanavyozipenda nafsi zao. Asante kwa kuwa Mungu wewe ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya TZ Gospel TV, e Bwana, endelea kuachilia nguvu zako na uwepo wako kwa kila anayetazama, kwa kila anayesikia, kwa jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu na uwepo wako ukaendelee Bwana kutamalaki in the name of Jesus. Tamalaki vipindi vinavyofuata, tamalaki kile kinachoendelea katika jina la Yesu. Na watoto wetu wote na kila mmoja tunamwachilia mikononi mwako, ulinzi wako na damu yako Yesu ikaende pamoja nasi sote katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. See you next week.